Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, ambapo unasikiza ni Amka na Baraka 1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 22 za mwezi wa 6 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe, mapigano mapya yazuka Minembwe, maeneo ya Ilundo, RDF yatuma drone Minembwe, Wazalendo Shabunda Mwenga walalamikia uongozi wa FARDC. Uvira, M23 RCD CNDP ni wale wale, sio wakombozi, badala yake ni wauaji na wezi. Hayo yamezungumzika kwenye mkutano wa shirika la kiraia MCLA la Kibwana Alfonso Fariji maeneo ya Kiromoni. Kinshasa, Mobondo waweka silaha chini, apokelewa rasmi silaha zilizokuwa na Mobondo kusini magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Silaha moja ni uponyaji wa maisha moja na pia kuweka familia moja katika usalama zaidi. Maneno ya Guy Kabombo Muadiamvita, waziri wa ulinzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huko unasikiliza pia matangazo yetu kupitia Mutula FM huko maeneo ya Shabunda, na vilevile unasikiliza kupitia Baraka 1 TV Facebook, Baraka 1 TV TikTok, na usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo kunazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja, karibuni sana kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka 1 TV na mnatufuata vizuri sana pande zote nne za dunia. Tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Minembwe ambako mapigano mapya yazuka Minembwe, maeneo ya Ilundo, drones za RDF za shambulia sehemu mbalimbali bila mafanikio. Mapigano makali yameripotiwa ndani ya maeneo ya kitongoji cha Ilundo huko maeneo ya milima ya nyanja ya juu tarafani Fizi jimboni Kivu ya Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Magaidi wa M23 Twirwaneho Red Tabara ambao ni washirika wa karibu wa M23 pamoja na RDF walianzisha mashambulizi rasmi dhidi ya maeneo ambako yanamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakishirikiana na wazalendo mapema asubuhi ya hiyo tarehe 21 za mwezi wa 6 2026. Vyanzo kutoka katika haya maeneo vinasema licha ya matumizi ya ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama drone pamoja na silaha za masafa marefu nyepesi pamoja na silaha nzito nzito katika vijiji kadhaa ambavyo viko chini ya udhibiti wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya Minembwe, mashambulizi hayo yametokea bila kuwa na mafanikio makubwa kwa kuuzia haribu kambi za FARDC pamoja na wazalendo. Ndege zisizokuwa na rubani za magaidi wa M23 RDF ambazo zilifanikiwa kupenyeza ndani ya Minembwe na hivyo kuzishambulia ngome za FARDC pamoja na wazalendo bila mafanikio. Badala yake ndege hizo kutoka Rwanda ziliweza kupiga raia wasiokuwa na hatia, huku wakisababisha mauaji kwa raia pamoja na nyumba za raia kuweza kuharibiwa vibaya mno. Matukio hayo ya ndege za RDF kushambulia ngome za FARDC na pia kushambulia raia wasiokuwa na hatia inafanya raia wa maeneo ya Minembwe kuishi katika wasiwasi mkubwa, huku baadhi ya wananchi hao wakikimbilia maporini kwa ajili ya kutafuta usalama na ulinzi wao binafsi. Magaidi wa M23 Red Tabara Twirwaneho wamekuwa wakitumia raia kama vile ngao yao ya kujifichia maovu yao, huku wakilalamikia kuhitaji msaada kutoka kwa jamii ya kimataifa na pia wakizingizia uongo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusika na mashambulizi huko maeneo ya Minembwe. Kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kukemea vikali Na pia kulahani vitendo vya serikali ya Kigali kuendelea kuipatia nguvu M23 Twirwaneho na kusababisha mauaji huko maeneo ya milima ya nyanja ya juu. Tukitoka huko maeneo ya Minembwe na tuingie Shabunda pamoja na Mwenga, vijiji kaza wa kaza, baada ya mapigano makali ya wazalendo dhidi ya vikosi vya RDF M23 pembezoni kabisa mwa Nzibira, wazalendo wanaonyesha kusikitishwa na uongozi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, badala ya kuwapea nguvu na kuwaongezea vifaa kwa ajili ya kuendelea kupiga adui. Kiongozi huyo wa majeshi wahamuru wazalendo kurudi nyuma na kuachia adui njia. Je, hii ni sahihi ama kuna mchezo ambao unachezwa hapa? Usaliti bado upo ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Simba wa Kutu na taarifa zaidi.
Tujue kwa nini shie tunakuwaka négligé. Kazi yenye shie tunafanya depuis hii vita ianze, depuis Sud Kivu, vile ya Sud Kivu ya Bukavu yanguke, inashinda kazi yote yenye ilishafanyika depuis vita ianze. Lakini kwa nini leo tuko négligé? Kwa nini leo hatupigane tena? Nini inatuma tusipigane? Eske bienye tulikuwa tuna nani, ile nguvu tulikuwa tunatumikisha haiko tena? Shie tuko bloqué na batu ya secteur. Kwa leo wanaanza tuonesha kama tuache adui, tumwachie materrain, turudie nyuma, na materrain zingine ziko wazi, wanakatala tusizikabe. Mimi nilipewa ordre ya kusema nifungule Mulambula, niache eneo ya Mulambula nirudie nyuma. Ile yote kwa kweli tujiulize, kwa nini tunakatala? Tunakatala juu ya nini? Na tunapenda batu ya secteur watuambie nao ile ordre balitosha wapi ya kusema tusipigane na ba VDP baende banarudia nyuma. Kama ni chef de l'État ndio alisema vile, batuambie, sino vile chef takuwa na problème na batu ya secteur kutubloquer tusipigane. Ima siku yote wenzetu bako wanapigana Nord Kivu, bako wanapigana Uvira, na shie tungepigana huku Walungu na Mwenga na Shabunda na Kabare, kama déjà vile ya Bukavu iko mu mikono ya bazalendo na FARDC, lakini secteur yenyewe balitupatiaka njo yenyewe nalete shie tunaanza iona sawa vile ni batu benye bako banaongea na adui. Shie tulikuwa na Colonel Copernic, tulifanya kazi pamoja na ilisikilikana na gouvernement ya Kongo iliiona, akatuachia Colonel Mulunda ndio alikuwa second wake, tukatumika kazi pamoja naye, lakini depuis Colonel Kisembo alikuyaka commandant secteur, blocage ikaingia, na tangu leo tunakatala tupende ule commandant secteur mwa hii eneo, tunakatala. She tuko Bakongomani, kama iko yeye na wengine mwenye anatumikia, kama iko mtu wa kabila, she tuko batu ya kabila, tuko batu ya Tshisekedi. Tunakatala tutatumika na watu ya kabila, she tutatumika na rais wetu Tshisekedi mwenye anajua shida ya Bakongomani na mwenye anajua shida ya Kongo. Ni Jenerali Maisha Kaasha Simba. Sababu mi kama nilitumia commandant secteur hii ile maaudio, nikaona kama tunachoka na tukaona kama tukinyamanza watu wenye hapo kwenye tuko na Kinshasa ni mbali, na kuna siku Kinshasa tajiambia yake wenye vinapitikana hapa, na tunaona kama Colonel Kisembo yuko natumika kungambo ya adui, omwe tuannonce habari ijulikane, habari ijulikane kama alipewa ordre na gouvernement kusema adui tusimupige na tumwachie njia apite, basi gouvernement yo peke itapana ile ordre. Lakini shie sasa vile bazalendo tuko nyuma ya chef de l'État na tunaona kisi benzetu bako banapigana muzingine maeneo, tuliona ni ya maana tuannonce byenye tuko tunaona, sababu binagawa binagawa. Ingekuwa kusema kabisa haingekuwa blocage yake, kama juzi Nzibira ilianguka, tuko tunapigana vita na iko anatuita sasa tusimamishe vita, na adui alikuwa alishakimbia Nzibira, alikuwa alishakimbia. Hata population ya Nzibira anajua kama adui alikuwa alishakimbia, lakini alianza ita kusema batu barudie, batu barudie. She tukaona tunakwazika sana, na hata troupes za kwangu zenye zilibakia Mlambula kile huko ananifuatilia seme zile troupes zirudie zirudie nyuma.
Na naona niko ku 30 minutes na Nzibira. Mwisho kana niambia ni pale ani encourager nipige Nzibira yanguke, iko ananiambia nirudie nyuma. Ndio maana mie General Maesha Kasha Simba Nkutu nilisirika, nikaona kama nitumie commandant secteur hii audio na tuzilancer ma groupe bengine wote basikie kama uko commandant secteur ni adui. Asante.
Baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Mwenga, Shabunda, Burhinyi, Nzibira na Minembwe, tuingie jijini Uvira ambako M23, RCD, CNDP ni wale wale, sio wakombozi, badala yake ni wauaji. Kiongozi na msimamizi wa shirika la kiraia MCLA Bwana Alphonse Mfariji akiwa katika harakati za kuimarisha ushirikiano, mshikamano na kuishi kwa pamoja kwa jamii zote zinazopatikana ndani ya jiji na kitongoji cha Uvira, Uvira Ville pamoja na Uvira Tarafa, ameweza kuandaa mkutano hiyo siku ya Jumapili ya tarehe 21 maeneo ya Kilomoni ndani ya jiji la Uvira, ambako aliwakusanyisha mamia ya watu walikuja kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinazungumzika siku hiyo ya Jumapili. Katika mazungumzo yake alipewa nafasi moja kati ya wazee wa busara na wa hekima ndani ya jiji la Uvira kuzungumzia kuhusiana na hali ya usalama zaidi zaidi baada ya kuondoka kwa magaidi wa M23. Na je, M23 ni wakombozi ama ni wanafiki? Huyu hapa mzee Gabriel akizungumza zaidi kuhusiana na M23.
Hao warebelles walikuja hapa Uvira, walisurprendre batu na mabombe na manini na vita visivyo vya kawaida, na ilituma batu bakimbie mu makambi na batu balienda kumalizikia kule. Sasa ni juu ya nini walifanya vile? Nawaza majibu muko mnaipata hapa ku mazungumzo. Hawa watu wanatafuta udongo wenu, wanatafuta udongo wenu, hawatafuti kitu kingine. Na musheria ya kivita, kama vile tunajua, hii vita ni vita yenye inakuya kila wakati. Nawaza muko sûr nayo kama ni kila wakati iko inakuya, tuko tuna vivre ma cycle de guerre à répétition, na ile cycle de guerre à répétition zinakuya zinaletewa na batu bamoya tu. Kama tukiangalia mu 96, nawaza kuko bazee benye batu bazima bebaliishi mu 96 hapo, banani balituletea ile vita? Ni bale bale mwa ile 96, wakati yenye balishindwa kukamata pouvoir, banakamata bakaleta tena RCD. Haiko vile? Ile RCD ilituletea vita hapa 96, iliua watu wengi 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 sana. Batoto benye balizaliwa nyuma ya 96 habayue ile, lakini 96 iliua watu wengi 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 sana. Lakini kulikuya mamikataba moya ya kusema juu ya continuité ya kama ya pouvoir gizi munakuwaka na ile tabia ya kuisema bakubwa njo banaiwaka ile, mnakamata tena bale bale benye baliua watu munawatia tena mu pouvoir. Haiko vile? Iliacha vile mu 96 ikakuwa 2000 tunakuwa mu RCD. RCD nayo iliua watu mingi, ilipiller vitu vya mingi. Hivi vyote vya mulivivre hapa tuliwezaka kuvivivre tena ile wakati ya mbele RCD. Mie kwanza niko victime. 96 balinipiller hapa Kivovo, 2000 vile vile. Sasa après 96 yafaa kuwa najifunza kuyua ile vitu vinatokana na nini. Après 96 inakuwa bale bale tu Ni ile ile même équipe yenye ilitokaka Uganda, équipe wanaita ya Ngotanyi, na njo ile ile équipe yenye iko inaleta hii maafa yote ile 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 équipe njo ile natufukuza hapa, tunakimbia Burundi. Mimi nawaza labda ba mingi beko banajiuliza hapa juu ya nini huwa beko wanasema hivi vya mavita na mapolitiki. Mimi siko politicien, mimi niko notable mwingine. Rôle ya notable ni ile heshima yenye ba mingi bananipatia. Watu mingi hawanifahamie, lakini bananiheshimiaka. Na rôle sasa ya notable ni kupatia mashauri watu, kuwaonya. Sasa leo hii tunasema sécurité. Ile sécurité ilitoka wapi? Ile ile sécurité 96, ile ile sécurité mu année 2000, ile sécurité mu 2000, 2004 Bukavu. Bukavu tena bale bale tena njo balipiganisha huyu général balikuwa wanamuita Felix Buzamabe. Bale bale njo balimpiganisha. Njo ilikuwa tentative, première tentative ya balkanisation, njo ile ilianzia kule Bukavu. Sasa kama hatuwajulishe ile, vraiment itakuwa tuko tunafanya kazi moja bure, sababu mu 2004 ilienda mu 2012 ile ile RCD ikageuka CNDP. Wakati banaona kama vyabo binataka kutoka nje wazi, bana créer ingine kundi. Na waza iliacha CNDP inakuya M23, haiko vile. Ile yote ilianza tangia 2013, inakamata 2017, inakamata M23 D njo inakuya 2021. Ile tu waliona huyu rais wetu anataka kukamata vitu kwa mikono.
Baada ya hapo, kiongozi wa MCLA Alphonse Mfariji alimkaribisha pia aliyekuwa kiongozi wa vijana ndani ya kata ya Kavimvira Bwana Kizatiniko, ambaye pia alizungumzia kuhusiana na amani na maendeleo ndani ya jiji la Uvira.
Pane uhusiano entre usalama na maendeleo. Mimi najua kwamba insécurité aiza usalama mdogo inakuwaka blocage ya kabambi sana maendeleo. Maendeleo sio développement. Wakati usalama uko mdogo, ndugu yako mwenye iko nje anapendelea kufanya kazi ya maendeleo hapo Uvira, anaweza ifanya? Alipata tu dakika 5, sitakuwa mrefu. Mnasema hapana, na ni ile ndio maana tulipenda kuambia raia yote ya commune yetu ya Kavimvira, usalama mdogo njo iko na bloquer maendeleo ya hapa Uvira. Kuna watu wenye wako na souci ya hii Uvira yetu aiza commune ya Kavimvira, mais compte tenu na usalama mdogo bako banafika wanaogopa, banabeba ile maprojets muinchi jirani ya Burundi na Tanzania, na hiyo ile mnaifahamu, sivyo? Ndio maana il faut wale wako wanapenda kuyumbisha usalama hapa kwetu Uvira waachane na ile tabia, sio tabia nzuri. Najua komanda la polisi tayari alishazungumza, Papa Gabriele ameisema, mais nilipenda tu ile kujulisha raia ya kwamba wakati usalama uko sawa ndani ya Uvira yetu, aiza commune ya Kavimvira ambayo inaongozewa na mzee wetu Brice Yasende mwenye iko hapa leo, na hiyo watu wengi walikuwa wamfahamu, meko siku ya leo mnamfahamu sawa. Na najua après hii mavikao kuna vikao kubwa kubwa naye ataorganiser juu ya kutembelea watu mukila quartier. Mengi zaidi amesema juu ya kumuunga mkono par rapport na hali ya commune gisi ipo. Si commune iko na besoin ya vitu vingi, si mnajua ile na wakati maprojets zake amepana projet juu ya commune yetu ya Kavimvira hapa, wakati usalama unaendelea kuwa mubaya, eso utaendelea. Aliwaambia mwanze kutoza ile taxe kidogo kidogo yenye naweza kutuma maavenues zetu Tunaziplanire mzuri, aiza tunajenga na kujenga me kuna watu sasa hao wabaya wenyewe walilogota silaha, hatutafichana hapa, si walitupa dakika 5 hapa kwetu Kavimvira. Tunajua kama hapa kwa biala walilogota silaha na bako wazalendo, tunajua ile eske tulisema sema tukienda wakati tulikuwa tukikimbia Burundi, najua silaha zilitupiwa sana hapa, na zile silaha ndio zinaendelea kuyumbisha usalama ndani ya Uvira, ya vile yetu ya Uvira, hususan hapa kwetu Kavimvira. Maendeleo bila usalama mzuri ni bure. Huko nakutana mtu analeta projet de développement hapa, 2 jours après akianza le projet yake, unaona mtu mwingine na par rapport na ma conflit économique, mtu anaangalia huyu petit alizajenga nyumba mbili za étage, mwenzile ule mwingine anaanza kumuhesabia, anasema kwa nini mtoto mdogo anajenga nyumba kabambi hivi yenye mie mwenye nilizaliwa mbele siyajenga. Anakuwa na ile tamaa, anakuwa na ile susta, ile fitna za chuki, anampangilia ule mtu kwa kumpiga risasi usegani dolari. Si ndio kisi Papa Gabriel alisema, na ni kweli, na wengine wako tu $20, ile tu chuki tu ya kusema acha nimpige mtu masase akufe asiendelee maprojet yake. Tuliviona sana hapa kwetu Uvira. Kwa hiyo tuko censé tuangalie jinsi gani ya kupiganisha ile ujauri, ile mambo ya usalama mdogo tuipiganishe juu maendeleo ya hapa kwetu ikue. Kuna watu, kuna watoto wa Uvira précisément hapa kwetu Kavimvira bako Bulaya, me banatokaga Bulaya aiza wanatoka mwingine mainchi, banaita wazazi bakutane Burundi. Ni Ulaya ni juu ya nini? Ni juu ya usalama mdogo. Huko nakutana usalama juu ya usalama mdogo. Kijana alitokaga hapa zamani, alisafanya miaka 30 ayaonana na ndugu zake, iko na souci ya kuja Uvira aiza hapa kwetu Kavimvira aonane na ndugu zake aiza wazazi wake, me kufuatana jinsi hali ya mauaji ya kila siku anafikia Burundi, kisha anaambia mzazi eba wode kata document CEPGL kule unikute Burundi.
Mkutano huo uliweza kuleta changamoto pale aliposimama pia moja kati ya maratibu wa shirika la kiraia Bwana Mapenzi Manyebwa, wakati anazungumzia kuhusiana na hali inayowakumba wakimbizi kutoka kambi za Burundi waliorudi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku kukosa kusaidiwa na shirika la kimisaada UNHCR pamoja na mashirika mengine. Katika hotuba yake alijaribu kuwafafanulia wananchi kwamba kuna mashirika ambayo yamejitolea kuwasaidia wananchi, lakini yatasaidia wananchi hatua moja kwa hatua nyingine, na sio wakimbizi wote ambao watapewa msaada huo. Kauli hiyo iliwafanya wakina mama na wazee hapo kuweza kukasirika na kutokubaliana kitendo cha wamoja kupewa misaada, wengine pia kunyimwa misaada.
Lundi itatokana na gisi ye peke shefu atapanga, tutaenregistrer wakimbizi ambao watakuwa wa plus vulnerable, notamment wa mama wa troisième âge na wamama ambao wanateseka. Juu kuko wakimbizi ambao wanajiweza. Ndiyo, mie niko mkimbizi. Pardon, musielewe vibaya, musielewe vibaya.
Bakimbizi wote wanahitajika kupata msaada, sawa? Bakimbizi wote wanahitajika kupata msaada. Hakuna mkimbizi mwenye anajiweza, hakuna mwenye anajiweza, hakuna mwenye anajiweza. Tusikilizane sasa. Hakuna mkimbizi mwenye anajiweza, wote wanahitajika kupata msaada. Bamama, toka bora, bakimbizi wote wanahitajika kupata msaada. Haiko vile, hakuna mkimbizi mwenye anajiweza. Sawa? Ndio maana tulisema hivi, tuliambia
Huku unazidi kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unatusikiza vizuri kupitia Mutula FM huko maeneo ya Shabunda, Na vile vile unatufuata kupitia Facebook pamoja na TikTok huko maeneo na YouTube vile vile. Hii ni Amka na Baraka 1 TV, na pia kutoka Australia, Canada, USA, Europe Central pamoja na East Africa, mko nasikiza vizuri sana matangazo yetu ya Baraka 1 TV. Eshide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayaba Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letitia, Da Asha, Da Arwin, Akisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, pia sijamsahau Kashosi kutoka Australia na vile vile Lucien kutoka USA akiwa yuko nasikiliza Baraka 1 TV. Tuingie jijini Kinshasa ambako Mobondo waweka silaha chini. Maidhinisho na furaha iloje ambayo ilifanyika jijini Kinshasa wakati waziri wa ulinzi Bwana Kabombo Guy Mwadiamvita akipokea rasmi silaha ambazo ziliweza kuwekwa chini na waliokuwa wapiganaji huko maeneo ya Kwamouth, maeneo ambao ni Mobondo. Mobondo waliweza kuhamasishwa na Wizara ya Ulinzi pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani na vile vile serikali yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waweze kuweka silaha zao chini na waweze kutumikia taifa kwa kushirikiana na vikosi tiifu kwa serikali. Baadaye Mobondo walikubali kuweza kuweka silaha zao chini na kujiunga na serikali. Baadhi ya vijana ambao walikuwa wahalifu ndani ya Mobondo kwa sasa wanapatikana kwenye mafunzo ya kijeshi na wengine wapo kwenye mafunzo ya Service National. Katika hafla iliyofanyika jijini Kinshasa mbele ya Waziri Mkuu Bi Judith Suminwa Tuluka, huku pia waziri wa ulinzi, waziri wa mambo ya ndani Bwana Jacquemain Shabani na pia waziri kiunganishi katika Wizara ya Ulinzi Bwana Eliezer Ntambwe na waziri wa ulinzi Guy Kabombo Mwadiamvita, huku pia Shiko Shitambwe ambaye mwakilishi wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza kusherehekea kwa pamoja na hizo silaha kukabidhiwa rasmi serikalini. Silaha moja ni uponyaji wa maisha na familia moja, amezungumza hivyo waziri wa ulinzi Guy Mwadiamvita Kabombo mbele ya hafla hiyo ndani ya makao makuu. Kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inajaribu kuhamasisha wapiganaji mbalimbali kuweza kuweka silaha zao chini na kuungana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tofauti na magaidi wa M23 ambao wanatakiwa kuweka silaha zao chini na kuweza kurudishwa walikotokea. Hii ambayo unasikiliza ni matangazo yetu kutoka Baraka 1 TV. Tutatuia radhi kutokana na hali ambayo iko nazidi kutokea sasa hivi DRC. Mtandao wa internet umekuwa unasumbua kweli kweli, simu zinakata, mitandao yote inakata. Kwa hiyo unaweza kuchelewa kupata matangazo yetu muda wote ambao utayapata, basi itabidi uweze kutuelewa. Tuishie hapa kwa siku hii ya leo, kwa asubuhi hii ya leo. Tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Nikwambie tu kwamba bye bye.